Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima na mko tayari katika somo letu la leo la Kiswahili la gredi ya 4. Leo hii tutajifunza kusoma, kwani tutajifunza kusoma kwa ufahamu. Kusoma kwa ufahamu manake ni kwamba tutaweza kusoma ufahamu na baada ya hapo tuweze kuchambua misamiati ama msamiati ambao umetumika katika hadithi. Basi habari hii inahusu, habari ambayo tutaisoma leo ni hadithi kuhusu mapato. Inahusu mapato. Tutasoma hadithi ambayo imehusu mapato. Na tutaweza vile vile kuangalia msamiati wa dukani. Katika hadithi hii tutapata msamiati wa dukani. Na baada ya kuisoma hadithi hii tutafafanua kwa kina msamiati ambao umetumika. Vile vile tutajibu maswali kisha kutunga sentensi, tuweze kujifunza kutunga sentensi kutumia msamiati ambao umeweza kutumika. Basi tukianza kwa kusoma kifungu hiki ama hadithi hii kwa inaitwa Imani. Mada ya hadithi hii ni Imani. Jirani yangu anaitwa Imani. Yeye ni mfanyabiashara maarufu katika jiji la Jitahidi. Alizaliwa katika familia maskini. Alianza biashara yake kama mchuuzi. Alianza biashara yake kama mchuuzi wa kaimati na mahamri. Mwanzoni alipata hasara, lakini hakufa moyo. Alijua kuwa polepole ndiyo mwendo. Kwa sasa Imani ana duka kubwa. Duka hilo liko katika jiji la Jitahidi. Duka hilo lina bidhaa mbalimbali. Baadhi ya bidhaa hizo ni mafuta ya kupikia, sabuni, nguo, viatu, blanketi na maziwa. Wateja wengi huenda kwake kununua mkate na maziwa. Imani ameajiri wafanyikazi waaminifu. Yeye huwalipa mshahara kila mwisho wa mwezi. Mshahara wao hutokana na faida anayopata katika mauzo za bidhaa zake. Vile vile, yeye hutumia kiasi kidogo cha pesa hizo kulipia mkopo aliochukua kwenye benki pamoja na riba yake. Ili kuanzisha biashara kama ya Imani, unahitaji mtaji ambao utawekeza kwa uangalifu. Kila mwanabiashara ni lazima alipe ushuru kwa serikali jinsi Imani anavyofanya. Ushuru huo husaidia katika kuleta maendeleo nchini. Maendeleo hayo ni kama vile kujenga barabara, reli na kuboresha huduma za afya. Sisi tunapomtembelea Imani, yeye hutushauri kuhusu biashara. Pia hutuhimiza kuanzisha biashara ndogo ndogo tukiwa katika likizo. Biashara hizi ni kama vile kufuga kuku na kukuza mboga. Imani alitushauri kuwa jambo hili litatupa msingi bora siku za usoni. Basi na baada ya kusoma hadithi hii, ningependa tuweze kupata msamiati ambao umetumika, msamiati ambao unahusu mapato umeweza kutumika kwenye hadithi. Msamiati wa kwanza ambao ningependa tuweze kuzungumzia ni neno mchuuzi. Neno mchuuzi ni neno ambalo limetumika katika hadithi hii. Je, neno hili linamaanisha nini? Mchuuzi ni mtu anayeuza vitu kwa kutembea. Anatembea na vitu zake kwenye kichwa, amebeba mizigo zake, anatembea akiuza. Mara nyingine anaitana, mara nyingine watu wakishajua kweli huyu ni mtu anauza kitu fulani, basi wakimuona tu wanajua ni nini ambacho amebeba. Kwa hivyo mchuuzi ni mtu anayeuza vitu kwa kutembea. Mtu anayeuza vitu kwa kutembea.
Basi ukiwa pale nyumbani mara unaona kuna mtu ambaye huwa anauza vitu, anatembea na vitu vyake, amebeba begi lake ambalo limejaa vitu, basi mtu yule anaitwa mchuuzi. Kisha neno lingine ambalo tumelipata ni bidhaa. Bidhaa. Je, bidhaa ni nini? Bidhaa ni vitu ambavyo hununuliwa au kuuzwa. Vitu ambavyo hununuliwa au kuuzwa. Neno lingine ambalo tumeweza kulipata katika hadithi hiyo ni wateja. Neno wateja ni wingi, ni wingi wa mteja. Basi akiwa mmoja tunasema mteja, na wakiwa wengi ni wateja. Je, wateja ni kina nani? Wateja ni watu wanaonunua bidhaa. Watu wanaonunua bidhaa, watu hawa tunawaita wateja. Basi wewe pia ukienda pale sokoni, wakati ambapo ama ukienda dukani, wakati ambapo unanunua bidhaa, basi wewe unakuwa mteja. Wewe ni mteja, manake umeenda kununua bidhaa. Vile vile kuna neno kununua. Je, kununua ni kufanya nini? Kununua ni kubadilisha pesa kwa bidhaa. Unabadilisha pesa ili upewe bidhaa ambazo unahitaji. Kubadilisha pesa kwa bidhaa. Unampa mtu ambaye anauza pesa zako ili aweze kukupa bidhaa ambazo unahitaji. Neno lingine ambalo tumeweza kulipata pale ni mshahara. Mshahara. Je, mshahara ni nini? Ni neno ambalo linatumika katika ulimwengu wa biashara. Mshahara ni pesa wanazopata wafanyikazi kila mwisho wa mwezi. Kumbuka ni mwisho wa mwezi. Kwa hivyo mshahara ni pesa ambazo wafanyikazi wanapata mwisho wa mwezi, si mwisho wa wiki ama mwisho ama baada ya wiki mbili, bali ni mwisho wa mwezi. Pesa wanazopata wafanyikazi mwisho wa mwezi. Mwisho, kumbuka neno mwisho wa mwezi. Basi pesa hizi tunaziita mshahara. Kumbuka ukiwa pale nyumbani mara nyingi unamwitisha mzazi wako pesa, basi mzazi wako atapata kuambia kwamba bado hatujapata mshahara. Maanake ni kwamba ni pesa ambazo angelipwa wakati ambao ni mwisho wa mwezi. Kuna neno mkopo. Kumbuka kwenye hadithi tulisoma neno mkopo. Je, mkopo ni nini? Mkopo ni pesa unazoazima ambazo huwa na malipo ya baadaye. Pesa unazoazima na huwa na malipo, ya baadaye. Kwani pesa ambazo unachukulia mtu anakuazima na malipo yake utaweza kumlipa baadaye. Ukishaweza kufanya matumizi yako, basi pesa zile utaziregesha baadaye. Neno lingine ni faida.
Faida. Je, faida ni nini ama faida ni pesa zipi? Faida ni hali ya bei ya kuuza. Hali ya bei ya kuuza kuzidi ya kununua. Nitakupa mfano. Kwa mfano, umeweza kununua kitabu kwa shilingi 100. Kisha baadaye ukakiuza kwa shilingi 150. Kwa hivyo zile shilingi ambazo ni 50 ndizo ambazo tunasema ni faida. Faida ni hali ya bei ya kuuza kuzidi ambayo umenunua. Kwani uliweza kununua kwa shilingi 100 na kisha ukaweza kuuza kwa shilingi 150. Kwa hivyo pale umeweza kutengeneza ama umeweza kupata faida. Neno lingine ni riba. Riba. Je, riba ni nini? Riba ni malipo ya ziada inatoka kwa mkopaji wa fedha kwa mkopeshaji. Ni malipo, haya ni malipo ya ziada toka kwa mkopeshaji, toka kwa mkopaji, samahani, kutoka kwa mkopaji, mtu ambaye amekopa ndiye analipa riba kutoka kwa mkopaji wa fedha, kutoka kwa mkopaji wa fedha kwa mkopeshaji. Kwa mfano, nimeweza kukopesha shilingi 500, kisha baadaye nitakwambia kwamba shilingi hizi 500 utaregesha na 100 juu. Kwa hivyo utanipa shilingi 600. Kwa hivyo ile shilingi ambayo ni 100 tutasema ni riba, kwani imeweza ile 500 imezaa 100. Kwa hivyo hiyo 100 ndio ambayo tunasema ni riba, ni malipo ya ziada kutoka kwa mkopaji wa fedha kwa mkopeshaji, kwani unairegesha ikiwa na malipo nyingine juu ambayo ni ya ziada. Neno lingine ni mtaji. Kumbuka katika hadithi tulisema kwamba unapotaka kufungua biashara lazima uwe na mtaji. Basi mtaji ni pesa zinazohitajika kuanzisha biashara. Pesa zinazohitajika kuanzisha. Ili uanze biashara lazima uwe na mtaji. Lazima uwe na mtaji, pesa zinazohitajika kuanzisha biashara. Neno lingine tumeweza kulipata pale ni ushuru. Kumbuka tuliweza kusema kwamba kila mwananchi lazima alipe ushuru. Je, ushuru ni nini ama kulipa ushuru ni kufanya nini? Ushuru ni malipo ambayo watu wanatozwa na serikali. Malipo ambayo watu wanatozwa na serikali inaitwa ushuru. Basi kufikia pale tutakuwa tumeweza kuchambua baadhi ya misamiati ama misamiati kwa wingi ambayo imeweza kutumika katika hadithi ambayo inahusu mapato. Na kweli ukiangalia msamiati ambao tumeweza kuangalia kwa siku ya leo, sana sana imeweza kukaribiana na mapato ama pesa ama fedha. Kwani kumbuka msamiati huu ulikuwa msamiati ambao ni wa sokoni. Basi tuweza kupata mfano katika sentensi tuweze kujua, je, maneno haya tunaweza yatumia vipi? Ningependa kuwapa mifano katika sentensi ili wakati ambao unalifanya zoezi lako ambalo utatunga sentensi kutumia msamiati huu ili uweze kufanya kwa urahisi. Kwa mfano nitatumia neno wateja. Wateja walilaumiana kwa bei ya unga iliposhukishwa. Wateja walifanya nini? Waliweza kulaumiana wakati ambao bei ya unga ilifanya nini? Ilishuka. Ama vile vile waweza sema kila mwanafunzi ni vyema alipe ushuru. Kila mwanafunzi ni vyema alipe ushuru. Vile vile waweza tumia neno faida kwa kusema wanabiashara walisherekea walipopata faida. Wanabiashara walisherekea walipopata faida. Waweza tumia neno kama mchuuzi kwa kusema mchuuzi yule alituuzia maji yasiyo sawa. Mchuuzi yule alituuzia maji ambayo sio sawa. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya mifano ambazo ningependa zikuelekeze kwenye zoezi la leo. Kumbuka zoezi la leo ni wakati ambao utatunga sentensi. Tunga sentensi ukitumia maneno haya. Tunga sentensi ukitumia maneno haya. Neno la kwanza ambalo utatumia, tumia neno riba. Kumbuka tumeweza kueleza maana ya riba ni nini, kisha tumia neno faida. Nimeweza kutoa mfano wangu kwa kutumia faida. Tumia biashara, biashara, tumia neno biashara kwa kutunga sentensi yako. Sentensi ya nne utatumia ushuru. Vilevile nimeweza kutumia neno ushuru kwa kutunga sentensi yangu, na kisha tumia neno mkopo kutunga sentensi yako. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza kusoma, haswa kusoma kwa ufahamu. Tumeweza kusoma hadithi ambayo inahusu mapato na vile vile tumeweza kusoma msamiati ambao umetumika katika dukani. Asanteni sana kunisikiliza na muwe na wakati mwema.